السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كمن بل بالجلال وعظيم السلطان كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتديها لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، النبي الخاتم والإمام المعصوم والأسوة الحسنة والقدوة المثلى، شرف الحواذر والبواد، زينة النوادي، حوى محادي وحفظ الحادي. يا طريدا يا طريدا ملأ الدنيا اسمه، وحدا لحنا على كل الشفاء، وحد زحرته عستورة لتلقاها عروات عمروها. أما بعد، إخوة الإسلام عباد الله، يا إخوة الإيمان، enyi ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala ya'uddu ala ta'ami al-miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamna'una al-ma'un. Allah subhanahu wa ta'ala anasema araaita alladhi yukadhibu biddin, je, unamjua, unamuona yule ambaye anayekadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni yule ambaye humsukuma yatima, wala ya'uddu ala at-ta'ami al-miskin, wala ajimizi kusaidia maskini. Fawailun lilmusallin, na adhabu kali itawafikia wale ambao wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahun, ni wale ambao hupuuzia swala zao. Alladhina hum yuraun, na wale ambao hujionyesha. Wayamnauna almaun, na wale ambao huwazuilia watu maslahi yao, na wale ambao huwazuilia watu Maslahi yao. Hiyo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, je, unamjua yule ambaye anayekadhibisha dini? Akasema ni yule ambaye humsukuma yatima, yani maana yake anamnyanyasa yatima. Kwani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumnyanyasa yatima, bali yeye alimsaidia yatima. Kwa nini siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita zake, akawa ni mwenye kuhuzunika, akamfuata yule mtoto akamwambia, ewe mtoto, ni kipi kinachokuliza? Yule mtoto akamwambia, niache, sitaki, niache, ondoka, sitaki, niache. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia tena yule mtoto, niambie. Akamwambia tena yule mtoto, niambie ewe kijana, ni kipi kinachokuliza? Ni kipi? Niambie. Yule mtoto akasema, kinachoniliza mimi, baba yangu amekufa katika vita ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu kisha mama yangu akaolewa na mtu mwingine ambaye sio baba yangu, na alafu kisha wakanyang'anya mali zangu zote, na ndio maana leo hii ni siku ya furaha, ila mimi ninalia. Mimi ninalia hali ya kuwa sijavaa nguo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mtoto kwamba, ewe mtoto, je, utakubali mimi kuwa baba yako na Aisha kuwa mama yako na Fatima kuwa dada yako, Hasan na Huseini kuwa ndugu zangu? Basi yule mtoto alivyosikia vile akajua yule ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mtoto akasema, ya Rasulallah, kwa nini nisiridhike? Kwa nini nisiridhike wewe kuwa baba yangu na Aisha kuwa mama yangu na Fatima kuwa dada yangu? Kwa nini nisiridhike ya Rasulallah? Lazima niridhike. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamchukua yule mtoto akampeleka nyumbani kwake, akamvalisha nguo, alafu kisha akampa chakula. Yule mtoto alivyomaliza kula chakula akanawa. Alivyomaliza kunawa akakimbia mbio sana hadi kwa watoto wenzake na yeye kucheza. Wale watoto wenzake na wenyewe wakasitisha mchezo, wakawa wanamshangaa yule bwana ambaye alikuwa akifurahi. Mwanzoni alikuwa akilia, wakamuona akifurahi, wakamwambia, vipi ewe mwenzetu, vipi wewe ulikuwa unalia, mbona sasa umekuja na unafurahi, una furaha? Kipi kinachokufurahisha? Yule mtoto akawaambia, mimi sina baba, baba yangu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mimi sina mama, mama yangu ni Aisha. Mimi sina dada, dada yangu ni Fatima. Mimi sina ndugu, ndugu zangu ni Hassan na Hussein. Basi wale watoto ambao waliokuwa wakicheza wakifurahi, wakaghairisha mchezo, wakawa wanafanyaje? Wanalia. Wakawa wanalia. Kwa nini walikuwa wanalia? Walikuwa wanalia, jibu utalipata. Kwa nini walikuwa wakilia, ndugu zangu katika imani? Wale watoto wenyewe wakasema, na sisi tunatamani baba zetu wafe, baba yetu awe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuone jinsi gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akipendwa hadi na watoto, kwa ule upole wake, ule huruma wake, alipomsifia bilmu'minina raufur rahim. Kwa waumini yeye ni mpole na mwenye huruma, ni mpole na mwenye huruma. Ndio maana wale watoto walikuwa wakilia wakasema, tunatamani baba zetu wafe, baba yetu awe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, na pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule ambaye anakadhibisha dini ni yule ambaye humsukuma yatima, na akasema ni yule ambaye asaidii maskini, ajimizi kusaidia maskini. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa amma man a'ta wattaqa, yule ambaye mwenye kutoa zaka, sadaka na vinginevyo vya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha mambo mema na akayafata, fasaniyasiruhu lilyusra, tutamsailishia njia ya kwenda peponi. Ila akasema wa amma man bakhila wastaghna, yule ambaye mwenye kufanya ubakhili juu ya Waislamu wenzake, asiwajali, asiwasaidie, wakadhaba bilhusna, na pia akakadhibisha mambo mema na asiyafate, fasaniyasiruhu lilusra, tutamsailishia njia ya kwenda peponi, motoni, tutamsailishia njia ya kwenda motoni. Na akasema wama yughni anhu maluhu idha taradda, wala mali yake haitomsaidia pindi atakapokuwa anadidimia motoni. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna alaina lalhuda, hakika ni juu yetu kuwabainishia viumbe njia ya kheri na ya shari. Wa inna lana lal-akhirata wal-ula, na ni yetu akhira na dunia, na ni yetu akhira na dunia. Ndugu zangu katika imani, na pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema adhabu kali itawafikia wale wenye kuswali, ni wale ambao hupuzia swala zao, yani maana yake swala zao za ria, swala zao za kujionyesha, Dhuhuri anaswali, alasri anaswali, dhuhuri anaswali, alasri aswali, magharibi anaswali, isha ndo kabisa, subuhi ndo kabisa umuoni aswali, subuhi ndo kabisa yupo kitandani analala zake, wala akumbuki kwamba kuna swala sijaswali. Na pia ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema adhabu kali itawafikia wale wenye kuswali, hakumaanisha kuwa eti moja kwa moja kwamba eti ukiswali utaadhibiwa na Allah. Hapana, Allah hajamaanisha hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala hakumaanisha hivyo kwamba eti ukiswali utaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala hajamaanisha hivyo, ila Allah amemaanisha ni wale ambao utakuta mtu anaswali lakini mlevi, anaswali anacheza kamari, anaswali mshirikina, anaswali anapiga ramli, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema kutuambia sisi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ulevi, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na ushirikina, yani kuabudu masanamu, yani kumwabudu yule ambaye sio astahiki kuabudiwa, yani unamwabudu yule ambaye astahiki kuabudiwa, yani maana yake unaswali ushirikina. Ndivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema na ametaja hakika ulevi, innamal khamru, anatuambia sisi enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ulevi, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, alafu pia wal azlamu, na kupiga ramli, rijisu min amali shaitani, huo ni uchafu na ni katika kazi ya sheitani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi hapo, fajtanibuhu, jiepusheni navyo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Na maana sisi tukiwa tunaswali alafu hivyo vitu tukiwa tumeviacha, ndio tutakuwa wenye kufaulu. Na pia utakuta mtu anaswali lakini mnafiki, muongo, anaswali muongo, anaswali lakini muongo, akiaminiwa hufanya khiana, akiahidi hatimizi, mnafiki tu. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema kuwa ayatul munafiqi thalatha, alama za mtu munafiki ni hizi tatu, za mtu muongo ni tatu. Kwanza kabisa, idha haddatha kadhaba, akiahidi atimizi. Anaweza akaahidi jambo alafu kisha asilitimize, kwamba nitakuletea kitu fulani kesho, na hiyo kesho umuoni. Hiyo ni katika dalili za mnafiki. Kesho nitakuletea kitu fulani, umuoni kesho.
Ndiyo, huyo ni mnafiki, na hiyo ni moja katika dalili za mnafiki. Ya pili, kwanza kabisa akizungumza usema uongo, yeye ni muongo. Yani akizungumza jambo lake ni muongo tu, alafu kisha akiaminiwa hufanya khiana. La tatu hilo, akiaminiwa hufanya khiana, ndio mnafiki huyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema innal munafiqina fi ad-darki al-asfali minan nar, hakika wanafiki wataingia katika moto wa chini kabisa. Kwani ndugu zangu katika imani, ni nini sala? Sala ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake, na pale unaposwali ujue pale unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala unatakiwa umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala yani kiutulivu kabisa, kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa na malaika Jibril akajibu, alivyoulizwa kwamba fakhbirni anna al-ihsan, nijuze kuhusu ihsan, akajibu al-ihsan ihsan an ta'budu Allah ka'annaka taraha, kumwabudu Allah kama unamuona, yani unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona. Fa in lam takun taraha, akasema kama wewe umuoni, fa innahu yarak, basi ujue yeye anakuona wewe, yeye anakuona wewe, yani Allah subhanahu wa ta'ala anakuona wewe. Na kweli sisi hatumuoni Allah subhanahu wa ta'ala, hatumuoni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, niwaulizeni swali, kuna mtu ambaye anamuona Allah subhanahu wa ta'ala? Semeni. Hakuna. Ila Allah subhanahu wa ta'ala anatuona sisi tunavyofanya matendo yetu, Allah anatuona na atatulipa huko siku ya hesabu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kuingia katika pepo yake, tuwe miongoni mwa watu wale ambao 70,000 watakapoingia katika pepo ya Allah bila hisabu. Ndugu zangu katika imani, na tunaposwali tuwe na utulivu, tuwe tunaswali kana kwamba tunamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wewe muoni, kama Mtume alivyosema kwamba kama wewe muoni, basi ujue uwe na yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.